Mimi nilikuwa nataka tu mfanye mambo mawili kwenye hili la mkataba wa lishe, kwa sababu hawa watakao tu pull down ni halmashauri na sisi ndio coordinator, wasimamizi, overseer kwenye mkoa. Tunaye mratibu wa lishe amepresent vizuri, na hizi taarifa yeye anazinyonya tu kwenye mfumo, sio kwamba ameenda kule wilayani, anazinyonya kwenye nini? Kwenye mfumo. Sasa hivi tunakwenda kufunga nini? Mwaka. Na kama tunakwenda kufunga mwaka, tukicheza hapa tutakuwa nyuma sana na hatutotimiza nini malengo. Na ukienda kwenye vikao mara nyingi vinafanyika Dodoma, ukisema Dar es Salaam imeshindwa kupeleka fedha, Dar es Salaam imeshindwa kupeleka si matone, tunaonekana sisi hatuko serious. Alafu unakuja kuona labda Singida au Shinyanga ndio imekuwa ya kwanza, ambako ndio hali mbaya. Sasa mimi nadhani afisa lishe wa mkoa kabla ya tarehe 20 ambayo tunafunga ule mkataba wa mwaka huu wa 2020 na ngapi na tatu 24 mwaka wa fedha, mimi nakutaka kuanzia kesho, panga ratiba yako, kila halmashauri uspendi siku 2 kuchakata na kuhakikisha vigezo vyote vya mkataba wa lishe wamevikamilisha. Yaani kaa kwenye mifumo yote, kama kuna changamoto pale pale niambie, mkiwa pale pale mcomply, ili kuhakikisha vigezo vyote vimekamilika vizuri. Na hilo uende sambamba na mtu wa ICHF. Yuko wapi? Yes, mtu wa lishe na ICHF, lishe na ICHF pia kwenye council, mkutane, mpitie na mfanye compliance pale pale. Unaporudi mkoani baada ya siku hizo 10 uwe umeshakamilika, vyote ni vya kijani, kwa sababu issue ya fedha, wapeleke fedha zikamilike kama bajeti ilivyokuwa imewekwa, kwa sababu ndio kipindi hiki cha kufanya compliance. Ukichelewa hapa, maana yake utaingia mwaka mwingine tukiwa na madoa. Nisingependa kuona madoa kwenye lishe. Sawa eh? Hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa mkoa. Kama kutakuwa na changamoto, pigia RMO haraka sana, na kama ikiwa ngumu RMO ataniambia mimi kuna shida gani ili nifanye intervention. Nataka tunapofunga tarehe 30 tusikae vikao vya aibu kuwa na madotidoti hayo. Kwa Dar es Salaam ni aibu sana kuwa na madotidoti kama hayo. A powerful region, alafu tuingie na madotidoti. Inaleta picha nzuri? Eti inaleta picha nzuri? A powerful region as Dar es Salaam, alafu unaenda Dodoma na madotidoti hayo hapo. Why? Kuna maeneo mengine unaweza kujitetea, lakini sio Dar es Salaam. Ni watu wanapata mapato ya milioni 400, milioni 700 kwa mwaka. Sasa Dar es Salaam hakuna halmashauri ambayo ina collect beyond 15 billion. Umeona jiji ime collect bilioni 127. Sasa bilioni 127 ni budget ya mikoa, collection ya mikoa kama mitano hivi, hii midogo midogo ndio jiji peke yake. Sasa component ya mkoa mzima collection ni bilioni 200 na kitu, wakati mikoa mingine na 30, ina 20, ina 10 na kitu. Kwa hiyo ukiwaambia kwamba tumeshindwa kupeleka fedha kwa under 5 na akina mama hao kwa ajili ya hizo ingredient au viashiria vya lishe, tunaonekana waajabu sana, tunachekesha. Kwa hili lifanye kuanzia kesho. La pili, vikao vya kikanuni vya mkataba wa lishe Inataka vifanyike kila muda unapofika bila kuvusha, whether kuna fedha au hakuna fedha. Kama fedha imechelewa italipwa baadaye. Usiache kuitisha vikao hivi eti kwa sababu muda huo pesa haipo. Hapana, tutakuwa tunawakosea sana hawa kina mama na watoto, kwa sababu tukienda kila robo tukawa tuna check ile progressive report, ni rahisi kubaini na kufanya marekebisho haraka. Lakini tukienda kila kitu mwishoni kama zimamoto, hatuwezi kufanikiwa vizuri. Kwa hili ni waombeni sana, mratibu, mganga mkuu wa mkoa, wewe ndiye pioneers wa sekta, sisi tunakuangalia wewe. Na mimi maelekezo yangu ni kwamba kila robo kikao hiki cha kamati ya wataalamu kikae, tupitie, tuchambue na tuone mapungufu yako wapi. Pale kunapokuwa na mapungufu tunatoa way forward, how to go about. Lakini tukikaa tu tupo namna hii mpaka muda unaisha, sasa hivi inakuwa ni vikao kama vya kushtukiza hivi, haiwezi kuleta ladha nzuri katika utendaji. Tusingependa utendaji wa kulipua lipua, tusingependa utendaji wa kushtukiza, hapana, kwa sababu kila kitu kinaeleweka, mratibu upo. Na mratibu ukiona kama kazi nzima ngumu kidogo unasema, ukiona kama kazi na kushinda unasema, ili upumzike pembeni, anaingia mwingine. Lakini naamini bado wewe ni kijana, una nguvu za kufanya vizuri, na kama una nguvu basi uzingatie hayo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi kwa majina naitwa Mwanamvua Zuberi, afisa lishe wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo tulikuwa na kikao cha kamati ya lishe ya mkoa. Kikao hichi kinafanyika kila robo mwaka, na miongoni mwa sehemu ya kikao hichi ni huduma za lishe, lakini pamoja na huduma za ustawi wa jamii. Kwenye kamati ya lishe tunazungumzia kipengele cha makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kama sehemu muhimu ya huduma za lishe, kwa sababu maamuzi na kila kitu cha baadaye kinategemea na mtoto alikuwa vipi alivyokuwa ni mdogo. Ikiwa mtoto hajapata lishe bora katika umri mdogo, ikiwa hajapata mafunzo ya uchangamshi katika umri mdogo, hawezi kuwa na maamuzi mazuri katika akija kuwa mtu mzima. Sasa hivi tuna changamoto kubwa ya watoto kufanyiwa ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono, kila aina ya ukatili inafanyika kwa watoto, lakini watoto wengine wanafanyiwa ukatili katika mazingira ambayo wangeweza kuamua kukataa huo ukatili, lakini kutokana na pengine udumavu, akili zao hazijakuwa vizuri, hawawezi kukwepa aina zozote za ukatili wanaofanyiwa. Kwa hiyo sasa tumechukua hii sehemu ya makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kama sehemu muhimu ya lishe, ili tukizingatia hii tunaweza kutengeneza watoto ambao wana ufahamu mzuri, wana uelewa mzuri wa mazingira yao na wana uelewa mzuri wa haki zao, hata watakuwa na uwezo wa kukwepa aina za ukatili wanazoweza kufanyiwa.
Kwa majina naitwa Nyamara Elisha, ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam. Kimsingi leo tumekuwa na kikao cha kamati ya lishe mkoa, na mambo yaliyojadiliwa katika kamati ile, ukiangalia maelekezo mengi pia yameelekea upande wa ustawi wa jamii. Kwa mfano katika swala la uanzishaji wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana kwenye maeneo ya jamii, kwa mfano kwenye masoko ambako akina mama wanakuja na watoto kuanzia asubuhi na wengine wanaondoka alfajiri, lakini wakati huo hawana mahala pa kuwaweka watoto, lakini kuwapa lishe ambayo inatakiwa, na matokeo yake mama anakuwa tu na andazi au ametengeneza miogo. Kwa hiyo imeonekana kwamba ni vema sasa tusimamie uwepo wa vituo hivyo, ili basi lishe inayotengenezwa kwenye vile vituo izingatie yale mahitaji au mlo kamili kwa ajili ya wale watoto, hasa katika eneo la ukuaji wao. Lakini pia malezi ya wao watoto kwa kina mama, kwa sababu wanapokuwa hamna hivyo vituo, watoto wanakuwa wanacheza cheza mle sokoni, maneno wanayoyasikia, mazingira wanayochezea yanakuwa sio salama. Kwa hiyo tunaweza tukaona. Lakini pia swala la lishe, kama tulivyoona kwamba watoto wengi wanakuwa wanazaliwa na upungufu wa damu, lakini udumavu pia bado ni changamoto katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Na haya yote yanachangia sasa katika uwezo wa watoto, kwamba watoto wanakuwa na uwezo wa chini hata katika uwezo wao wa kufikiri, kuamua, na mwisho wa siku tunaona watoto wao inakuwa ni rahisi kutendea ukatili, kwa sababu wanaposhawishika hawezi kuwa na uwezo wa kutatua au kukabiliana na zile changamoto wanazokutana nazo. Kwa hiyo yote haya yanapelekea pia kuona umuhimu wa lishe au maafisa lishe kushirikiana na maafisa ustawi wa jamii kwa sababu ya kuwasaidia wale watoto katika eneo la malezi, lakini eneo la makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambako lishe pia ni sehemu muhimu katika kuwapata watoto ambao wana utimilifu wa kiwango cha juu kabisa katika malezi na makuzi yao.